Ametuma Waadventista wa Sabato kwamba mmepaswa kutabiri tena kwa mataifa na lugha na wafalme, mkiogopa mawe yatapiga kelele. Neno la Mungu linaonyesha ya kwamba katika kitabu kingine kinasema ya kwamba kazi ambayo kanisa linaogopa kuifanya wakati huu wa amani, tutaifanya wakati tunatokwa na machozi, wakati wa tabu, kwa kulia na kwa kumwaga machozi, kwa sababu tulishindwa kuitekeleza wakati huu wa amani kidogo, ambapo bado hata uhuru wa kuongea unaruhusiwa. Sikiliza, sheria tayari zimeshaanza kufungwa kwamba watu wataanza kufungiwa kusema ukweli, utaanza kuzimwa na nani? Na yule yule aliyesababisha kifo cha mwokaji, yani mnyweshaji ambaye amerudi kwa ikuru, ambaye ni kanisa la Roma. Majasusi ambao wanafanya kila mfumo, kila ajenda. Halafu ngoja nitawafunulia kila kitu. Sikiliza, kuna vitu vingine vya kujiuliza tu kwamba serikali imesema hakuna corona, hatufungi nchi, kanisa linatoa tamko. Hivi kanisa limekuwa serikali au serikali imekuwa kanisa? What is behind this? Kuna kitu. Lazima watu waliopewa kujua siri wainuke sasa. Where is Joseph, my friend? Yuko wapi Yusufu leo? Nani atasema? Mungu anasema ya kwamba kama alikuchagua wewe kusimama kama mlinzi, ukaona upanga na ukuwaonya watu, ule upanga ukiwaangusha watu, damu yao itakuwa juu yao. Wala ambao mnajua kwamba ile chanjo itaangamiza watu na mnanyamaza kimya, mnaipromoti kwamba ipite hiyo chanjo, watu wakija kuangamia, damu yao itakuwa juu yenu. Where is Joseph today? Yuko wapi Yusufu leo? Mungu wa mbinguni hadhihakiwi. Kila ajenda inayoendelea Mungu anaijua A to Z, na amepanga kikomo. Mungu atasema nao wanaopanga hizo ajenda, atasema nao kwa mapigo siku hizi za mwisho.
Na ninasikitika sana kwa sababu kweli zimezidi kuzungumzwa, lakini watu wamekataa kuzisikiliza. Hebu tusome katika kitabu cha Wafalme na Manabii, Wafalme na Manabii ukurasa wa 142 aya ya kwanza, anasema Mungu anaita watu kama Eliya, Nathan na Yohana Mbatizaji, watu ambao watashika kazi yake ya kutoa ujumbe kwa uaminifu bila kujali mambo yatakayowapata, watu watakaoinena kweli jinsi ilivyo kwa ujasiri, ijapokuwa itawagharimu vyote walivyo navyo. Mungu hawezi kuwatumia watu ambao ni woga, watu ambao wakati wa hatari wanaogopa kusimama imara kuitetea kweli.
Tito mstari wa ngapi?
Ni kitabu cha Wafalme na Manabii ukurasa wa 142, kwamba Mungu haendi kutumia watu ambao ni nini? Ni woga, watu ambao wanashindwa kusimama wakati wa hatari kuisimamia nini? Kweli. Kuisimamia nini? Kweli. Sasa yani maana yake tu ni kwamba hapa anasema kwamba watu ambao watakaoisema kweli bila kuogopa nini watapata. Kuna watu tumekuwa tukiogopa, na hili naombeni tumuombe sana Mungu, kwa sababu wengi tumekuwa tukiogopa nini, nikisema huu ukweli, je, nini kitatokea? Na hofu tunaona ya mwisho ni kifo tu, ndiyo hiyo hofu ya mwisho. Wapendwa, nataka niwaambie tuisimamieni kweli kwa gharama yoyote. Viongozi hawa wanapoungana na upagani, hebu tuisimamieni kuwaeleza ukweli, tukiwaombea, lakini tukiwaamsha kwenye hatari hii walionayo, kwa sababu mwisho wa siku watu wanafanya maamuzi mabaya na hatujui baadaye wanaenda kuwa kina nani. Unaenda kuwa nani unapochukua vitu ambavyo ni vibaya? Unajua, nimekuwa nikijiuliza sana, kitu tu kikileta utata, kwa nini ukipromoti? Tusimameni imara kuisimamia kweli, haijalishi itatugharimu vitu gani. Kitabu ni cha Testimony for the Churches, ukurasa wa 136. Testimony for the Churches anasema Wakati dini ya Kikristo inapodharauliwa zaidi, wakati sheria yake inapotezwa sana, hapo ndipo juhudi zetu zingepaswa kuwa za uchangamfu zaidi na ujasiri na uthabiti wetu kuzidi kuimarika zaidi, kusimama katika kuitetea kweli na haki, wakati walio wengi wanapotuacha kupigana vita vya Bwana, wakati ambapo mashujaa ni wachache. Hili ndilo litakuwa jaribu letu katika wakati huu. Lazima tukusanye joto kutoka kwenye ubaridi wa wengine. Amen. Anasema uhodari kutoka kwenye woga wao na uaminifu kutoka kwenye uasi wao. Jamani, hii nukuu kati ya nukuu ambazo huwa nazipenda. Nyingine ni hii. Tunatakiwa sasa kujitia joto kutoka kwenye ubaridi wao, yaani kuwa majasiri kutoka kwenye woga wao, kuwa imara, kuwa hodari kutoka kwenye woga wao, lakini kuwa waaminifu, Kuwa waaminifu kutoka kwenye uasi wao. Wanapoendelea kuasi, sisi tunazidi kuwa waaminifu. Ndiyo maana ya hii nukuu. Sio wanapozidi kuasi na sisi eti tunawafuata kuasi. Hapana. Wapendwa, tunatakiwa tuisimamie nini? Kweli, dakika hizi za mwisho.
Biblia inasema msisuke nywele. Alafu niwaambie, liko wimbi la sisi wachungaji ambao tumeanza kupunguza makali ya neno la Mungu. Nasema kwamba nywele inategemea na tamaduni. Nimejaribu kufuatilia roho ya unabii katika shuhuda za kanisa. Mama White anasema ilivyokatazwa kusuka nywele ni hivyo hivyo. Anasema msiige tamaduni za Marekani kwa sababu wao wameshaharibika na tamaduni zao. Halafu mnapoona Waadventista kutoka Marekani wanafanya vitu ambavyo ni kinyume na Biblia, inaonekana imeruhusiwa, maana kule ndio General Conference, wenyewe hawajawaona kule General Conference. Halafu watu wafikiri General Conference watu ni Yesu. Waliopiga kura ya kusema Yesu asulubiwe walikuwa ni General Conference. Hivi mnanielewa? Hatuongozwi na General Conference na Union na Division. Wale ni watawala kuongoza taasisi, lakini kiroho tunaongozwa na Biblia na roho ya unabii. Kwa hiyo kusuka nywele Mungu amekataza.
Unataka nyama, kifo kinakufuata kama Israeli. Usifikiri utapona. Israeli wa zamani ni Israeli wa leo. Maono aliyowapa Israeli wa zamani ndiyo ameanzisha Israeli ya sasa, kama itakubali ifike Kanaani ya mbinguni. Wale walikataa, walifika wawili katika 600,000, walifika wawili. Na Israeli ya sasa ni hivyo hivyo. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Ukitaka kula nyama utaishia hapa, huendi. Hakuna mbingu ya wala nyama, sahau. Zaburi 106 fungu la 15.
Zaburi 106 mstari wa 15.
Ndiyo,
Akawapa walichomtaka, akawakondesha roho zao.
inatosha. Unataka kula nyama, atakupa. Mungu alivyo mwema, atakupa. Unataka kuoa wanawake sita, atakupa. Tena jembe lako halivunjiki, unalima mashamba yote sita, alafu unasema nimebarikiwa na kamilisha mashamba yote. Wengine kashamba kamoja tu kanawashinda, mimi sita. Na unajidai kweli, unafikiri anapunguza jembe lisio na makali? Makali yako pale pale, na unajidai. Aliwapa walichomtaka, akawakondesha roho zao.
Mungu atang'oa meno yako kwa kutamani nyama, yatakuwemo. Usifikiri ataziba koo, litakuwa lina meza, lakini ni kwa kukondeshwa roho yako. Korintho ya kwanza 10 fungu la 6. Korintho ya kwanza 10 fungu la 6.
Korintho wa kwanza
10 fungu la 6.
Asante sana. 10 mstari wa 6.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi: basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
Aha. Tamaa iko pale pale, na sisi tamaa ni hiyo hiyo. Kitabu cha Shuhuda za Kanisa cha kwanza, andika cha kwanza, ukurasa 486 kimeandikwa hivi: Waadventista wanadai hawana miungu wanayoiabudu, lakini wanayo uchu wa chakula. Ndiyo miungu ambayo wanaiabudu, na wamevunja amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila Uchu wa chakula ni miungu walionayo Waadventista.
mimi.
Asome. Watu hawapendi kujua hasa Mungu anachosema kuhusu matengenezo, hawataki kusoma, maana miungu inasema usiniletee hiyo nuru naumia. Kwa hiyo wakiona mahali panaposema nyama panafunika, inategemea na hali ya hewa ya nchi. Wengine matumbo yao ni mabofu, yanahitaji kula supu. Kwa hiyo hata Mama White siku moja alikula, hata Yesu siku moja alikula. Yaani ndiyo kinga yao. Wanasahau Yesu alivyosema Yohana 14:12.
Yohana 14:12. Neno la Yehova ile linasema yafuatayo. Yohana 14:12. Biblia inasema hivi: amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Yesu alisema mtaishia nilipokula samaki mimi?
Hapana.
Ninyi mtaenda zaidi. Hamtaishia mimi nilipokula samaki. Ninyi mtaenda zaidi, kubwa kuliko nilivyofanya. Alikula samaki. Yesu alisema msiishie hapo nilipofikia. Wengi wanapenda kusema kanisa la Mungu lina ushuhuda wa Yesu, ila hawaelewi neno ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu maana yake ni maneno yanayomshuhudia Yesu kwamba kwa kizazi chetu angeishije? Angeishi kulingana na ushuhuda unaomshuhudia, asingekula samaki. Na wengine wanasema kwani nayo samaki ni nyama? Tajua ya kuwa nyama nyeupe sio mbaya, na nyekundu hiyo kweli ni mbaya. Tuiulize Biblia kama samaki ni nyama au sio nyama. Wakorintho wa kwanza 15:39.
Korintho wa kwanza 15:39.
Je, samaki nayo ni nyama?
Biblia inasema hivi: nyama yote si nyama moja. Narudia tena, nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki.
Si nyama, mimi nakulaga samaki. Unakula wenzio. Unapoenda kuwakamata wanasimama, si wanakukimbia.
Wewe ni haramia, jambazi, muuaji, wanakukimbia, unawawinda mpaka unawakamata, unawatafuna wanyama wenzio. Sili nyama ila nakula tu dagaa. Dagaa ni wenzio, nao wana uchungu, ndio maana wakikuona wanakimbia. Mtu anayekula hivyo vitu, musikilize, hayumo ndani ya ibada, hamwabudu Mungu. Mtu anayekula hivyo vitu hamwabudu Mungu.
Hubiri, ukikutana na ujumbe mgumu uweke hapo. Sasa ujumbe mgumu mnageukia watu wa Jumapili. Kwani wao hawanaga mioyo yenye hasira? Wao ukihubiriwa tunakuwa Mwalimu, sasa mimi nimeonyesha madhara.
Naam. Mm.
Nimeonyesha madhara. Sasa kama ni madhara ya nyama tumeyaona. Sasa ndugu zangu, wacha tuangalie ni kwa nini leo huu ujumbe ukataliwe, kwa nini?
Naam.
Na wanaosababisha kukataa ukweli huu, mimi nasema ukweli, ni viongozi.
Ndio. Mm.
Mimi nimeenda makanisani, nimehubiri makanisani sana sana sana, lakini ujumbe huu haukubaliwi na viongozi. Na leo nitaongea leo mpaka nitamaliza hapo. Wacha tuangalie CD 383 paragraph 1. Niangalie tena Counsel on Diet. Hiki kitabu nimekipenda kweli CD, maana kinakemea 383 paragraph 1. 383 paragraph 1 anasema hivi: wale ambao hudai kuliamini neno la kweli, mwalimu, wote wanaosema wana ukweli, kwanza inatakiwa watu wahubirie.
Ndio. Ndio.
Wanasema hii kanisa la Mungu hili sawa, tunakuja humo humo. Wote wanaodai kuamini neno la kweli saa hii yawapasa kuzilinda kwa uangalifu nguvu za mwili na za akili.
Mm. Mm.
Jukumu hilo limewekwa kwetu, jukumu kabisa, kusudi Mungu na kazi yake asidharauliwe kwa njia yoyote, kwa maneno yao wala kwa matendo yao. Na anaendelea kusema, mazoea na desturi havina budi kuwekwa chini ya mapenzi ya Mungu. Yatupasa kuangalia sana chakula chetu. Naona?
Mm.
Kumbe kila jukumu lililowekwa saa hii, kwanza kila mtu anapaswa alinde nguvu zake za mwili, za akili na za rohoni, kuzilinda kabisa.
Ndio.
Usiziharibu, maana ukiharibu kimoja umeharibu kingine. Ukiharibu mwili huwezi kuweza mambo ya kiroho huku mwilini una madhara. Akili vile vile tunazipasa kuzilinda, ni jukumu ambalo limewekwa kwetu. Na hivyo basi mazoea na desturi na vitu yaache kama roho ya unabii inavyoshauri. Sasa sikia hii, hii ndio ina shida. Hii ndio ina shida hii hapa point. Na anajua utachukia, utakunja uso. Mimi nakuomba unywe maji tu ulale ili tusisumbuane. Anasema nalionyeshwa dhahiri kuwa watu wa Mungu yawapaswa kusimama imara kupingana na ulaji wa nyama.
Mm.
Naona hiyo mwalimu.
Mm.
Watu wa Mungu wanapaswa kusimama imara kupingana na ulaji wa nyama. Wewe kitu kinakuletea madhara kama hayo niliyoyataja hapo, magonjwa, akili inafupishwa, urefu wa maisha wenyewe unafupishwa, vitu vinakuletea madhara. Watu wa Mungu wanaitwa, enda hakikisha unapinga na ulaji wa nyama, pingana nao.
Naam.
Sasa kwenye makambi unashangaa mtu anakuja kwenye makambi.
Mwalimu, haujanipa hicho kitabu ni kitabu gani?
Hiki kitabu nimesema ni shuhuda kwa kanisa, ni mashauri juu ya vyakula.
Ndio. Mm. Aha.
CD, yani Counsel on Diet and Food.
Sawa kabisa.
393 paragraph 1, 383 paragraph 1, 381 paragraph ya kwanza.
Naam, naam.
383 paragraph ya kwanza.
Nimekipata.
Kwa hiyo hawa watu wa Mungu wanatakiwa waende wapingane na ulaji wa nyama. Hayo unashangaa mtu kwenye makambi unaletewa mchango. Ukiuliza mchango wa nini? Tunataka tununue kuku.
Ya nani? Ya mchungaji. Tunataka tununue kuku au mbuzi, ya nani? Ya mchungaji. Haya, samaki ya nani? Ya mchungaji. Mimi nikwambie, usije kwangu naomba huo mchango. Na nisikilize vizuri, usije ukasema ni mnafiki. Usije kwangu naomba huo mchango. Hakuna mchungaji wa Mungu anakulaga nyama saa hii. Usiniletee, yaani huyo ni kwanza huyo ni mpagani aliyekuja kwenye makambi. Hana sifa za kuwa mchungaji. Hana. Na ni vile vile hii nukuu inavyosema, na alionyeshwa dhahiri kuwa watu wa Mungu yawapaswa kusimama kupingana na ulaji wa nyama. Watu wa Mungu wanatakiwa wasimame kupinga ulaji wa nyama. Watu wa shetani nao wanatakiwa wafanyeje? Kwa mujibu wa hii nukuu, watu wa shetani wasimame sana kupromoti watu wale nyama. Kwa hiyo ukikuta promoter wa kula nyama saa hii, unajua hapa nimekutana na kiongozi fulani hivi ka shetani kadogo katika umbo la mtu.
Ambao wanaishi katika kizazi hiki cha ajabu cha aina yake kisichohitaji kutii. Sasa anayetafutwa ndiyo huyo anaitwa Eliya wa leo. Yaani maana yake Eliya wa sasa hivi anatakiwa asimame kama mkaripiaji. Sasa nikuonyeshe hapa ili hebu tufungue kitabu cha Isaya. Nadhani hiki kitabu tumeshakisoma sana. Isaya 58 mstari wa kwanza anasemaje? Anasemaje? Tumefika hapo Isaya 58:1.
Anasema,
Ndio.
piga kelele usiache,
Anasema piga kelele usiache, eh?
paza sauti yako kama tarumbeta,
Upaze sauti yako kama tarumbeta, eh?
wahubiri watu wangu kosa lao,
Uwahubiri watu wangu kosa lao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Umeona? Maana yake hapa lazima kutokuwa kuwepo na kunyamaza. Yaani unajua leo duniani kuna watu wananyamazisha watu. Yaani kinyume, yani instead of making that trumpet sound, yani kusound hicho kitu, yani wenyewe wanawazuia watu usipige nini kelele. Na ndio maana kuna watu wanapiga kelele kuambia watu makosa yao, lakini kuna watu wanaibuka wanawazuia kuambia watu nini makosa yao. Biblia inaniambia piga kelele usifanye nini tena, paza sauti kama tarumbeta, uambie watu wangu kosa lao.
Usiache,
Na nyumba ya Yakobo ndani humu wanaojiita watu wa Mungu wanapata kweli, lazima pia waambiwe kwamba je, ni kweli tunatembea katika maelekezo au ndio kila siku tunavunja sheria za afya? Umeona? Sasa hayo mambo yote lazima yachukuliwe. Kwa mfano, ngoja nikupe nukuu moja hapa kwenye kitabu hiki kinaitwa Wafalme na Manabii, tunaita Prophet and Kings. Anasema hivi, ukurasa wa 671 aya ya kwanza. Sikiliza anachosema. Katika kazi ya matengenezo siku hizi kunahitajika watu kama Ezra na Nehemia ambao hawatahafifisha dhambi. Ambao hawatafanya nini? Hafifisha dhambi, bali wataishambulia. Watu ambao hawatakaa kimya wakati makosa yanapotendeka, wala kujipendeza mbele ya dhambi. Maona watu wanahitajika ambao hawatajipendeza mbele ya dhambi, yaani dhambi inatendeka, wao wanakaa kimya. Kumbuka, ukikaa kimya na wewe unajumuishwa kwenye lile nini? Kosa. Sasa anasema wala kujipendeza mbele ya dhambi. Ukali wa watu wachache utaleta neema kwa wengi, watakumbuka kuwa, anasema kwa mtu anayekemea dhambi, Roho wa Mungu hukaa kwake. Na hii ndio tunaona inaingia katika roho ya nani? Ya Eliya. Eliya hakukaa kimya. Si mnakumbuka kwenye habari ya Ahabu alipomuita Eliya, akamwambia wewe ndio unatabisha nini Israeli. Eliya alimwambia
si mimi bali ni wewe.
alimwambia sasa si mimi bali ni wewe na nani? Yaani yeye na nyumba yake ndio wanaitabisha nini? Kwa sababu wameacha maagizo ya nani? Ya Mungu. Sasa leo kumekuwa na hiyo kauli kufifia.
Sana miongoni mwa wahubiri wengi tunaohubiri hizi Injili. Kwa hiyo watu wanashindwa kwenda direct kabisa kwamba ukweli ni huu, unatakiwa uhubiriwe, watu waambiwe ukweli unaohitajika wa sasa. Kwa hiyo Eliya anayekuja hataogopa, hataficha ficha, hatafunika funika dhambi. Eliya ataitaja dhambi kwa nini?
Kwa jina lake.
Haya, tuende tuione hiyo nukuu. Ni katika kitabu cha Education. Tuangalie Mungu anaelekeza nini. Kitabu cha Education ukurasa ni wa 57 aya ni ya 3. Wanaotafutwa Eliya wa nyakati hizi, Eliya anayetafutwa ni huyu atakayesimama na hiki kitu. Anasema Education, elimu, ukurasa wa 57 aya ni ya 3, anasema hivi: hitaji kuu la ulimwengu, hitaji kuu la nini? La ulimwengu ni hitaji la watu ambao hawatanunuliwa wala kuuzwa. Unaona? Watu ambao ndani ya nafsi zao hasa ni waaminifu na wakweli. Ni waaminifu na nini? Na wakweli. Watu ambao hawaogopi kuita dhambi kwa nini? Kwa jina lake. Yaani maana yake wao wataenda straight kwamba hiki ni dhambi, hiki ni dhambi. Hakuna kubabaisha. Kuvaa nguo fupi ni dhambi au ni halali? Wao hawatafanya nini? Hawatababaisha. Kula kinyume na maelekezo ni dhambi au sio dhambi? Hawatababaisha. Hawatatafuta vichaka vya kuficha nini? Madhaifu yao. Sawa jamani? Kwa hiyo Mungu anachohitaji ni watu hao. Anasema watu ambao dhamiri zao zina uaminifu kwa wajibu kama dira kwa ncha. Watu watakaosimama katika haki hata kama mbingu zinaanguka. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo watu wanaotafutwa ni watakaosimamia tu kweli. Vinginevyo maana yake hautakuwa miongoni mwa ujumbe wa Eliya, hautakuwa miongoni mwa wale ambao wanasimama kama wana roho ya Eliya. Kwa hiyo Eliya lazima aende na haya mambo yote kuisimamia haki, kwa sababu ni haki. Haijalishi nini kitakachofanya nini. Yaani kwamba watu wa Mungu nyakati hizi za mwisho hawataangalia nini kitampata, matokeo watayaacha kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe, kwamba Bwana wajua, ila sisi tunafanya kile ambacho umetuelekeza. Umeona? Wewe unajua wale vijana watatu walipopelekwa kwenye tanuru lile, wao hawakuangalia matokeo kwamba itakuweje, ila wao walijua tu kwamba Bwana atatufufua siku ya mwisho.
Hebu sikia, ni ya kwamba Biblia ishasema ya kwamba manabii waliotangulia waliweza kusema ukweli bayana vile ulivyo. Hebu nisomee kitabu kinaitwa Yeremia 6:10. Yeremia naye anakuja anasema, niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia? Tazama, sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi wakasikiliza. Neno la Mungu limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Soma andiko.
Inasema hivi: niseme na nani na kushuhudia
Ndiyo, niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
wapate kusikia? Tazama, sikio lao halikutahiriwa,
Tazama, sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza.
wala hawawezi kusikiliza. Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao,
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, basi hawalifurahii.
hawalifurahii.
Yaani wakati Yeremia anapopelekea watu neno la Bwana, basi wanasema umetutukana. Na wacha nikwambie, ukisoma hiyo kitabu cha Yeremia utapata mahali walikuwa wanamnyorosha mijeredi mpaka Yeremia anaambia Mungu ya kwamba sitaenda kesho. Lakini anasema ya kwamba nilipokuwa ninasema siendi, ninasikia kama ni moto ndani yangu. Kwa sababu Mungu alikuwa ameweka neno lake ndani ya Yeremia. Yeremia kama hangetoa hilo neno, ni kama wale wachawi. Unajua kuna mchawi ambaye akikosa kukimbia anaumwa, anasumbuka usiku mpaka akimbie mpaka akimbie ndiye apone.
Naumwa.
Sasa naye Yeremia alikuwa na hii kitu ambaye hata kama hatasema hatalala. Na mimi ni kama hivyo bwana. Mimi kama sitasema hiyo kitu itaniumiza. Wacha niseme tu initoke.
Kwa sababu hawa manabii hawakuwa wenye kupembelezana na waongo. No, nitakuja kukuonyesha jinsi ambavyo walivyowakemea wachungaji, jinsi walivyowakemea manabii, na leo tutawakemea manabii pamoja na wachungaji.
Protestantism. True Protestants study and preach Bible prophecies and current events as they are fulfilling prophecies. But today we have people, I receive the emails, I get the comments. Pastor, stop talking about current events fulfilling Bible prophecies. It shows they have another spirit, and not the spirit of true Protestantism. Jesus said in John 13 and verse 19, I tell you these things before they come to pass, that when they come to pass, you might believe that I am he. That Christ preached prophecies. Why? Because Christ was a Protestant reformer. And who did Satan raise up to counter the Protestant reformers? Give me the name. From the Catholic Church. What group of men? Their name? Jesuits. It's right there, my friends. Jesuits. Put it down. GC 234 and 235. Jesuits, my friends, to counter the Protestant reformers. Next point, that's why as Protestant reformers must we also declare spiritual war against popery, against Jesuitism. Yes, but today we are professed Seventh-day Adventists who are forming an ecumenical alliance with the Jesuit Pope. What does that show us? That Ganoune Diop does not presently have the spirit of true Protestantism, but presently he has the spirit of apostate Protestantism. And all of his enablers, those who are the general conference leaders and administrators, these are all apostates. And God is saying, where are the Gideons? To declare war against an apostate Seventh-day Adventist church. Look at this. Put that down. Great Controversy. Page 606 says, we have been called to expose the wickedness of the man of sin. Put that down. All right. Evangelism. Page 233 says, listen, we have been raised up, red words, to expose the wickedness of the man of sin and to preach against the Sunday law crisis. But remember, to just preach against a coming Sunday law crisis, but you don't declare war on the apostasies within the same Seventh-day Adventist denomination, it shows you are a hypocrite. I make no apologies today. I declare war. It's spiritual war. Great Controversy, page 45 says, if unity could be secured only through the compromise of truth and righteousness, then let there be difference and even war. GC 45. Book that, brothers and sisters. Look at the screen. Who is that on the screen, my friends? That's a backsliding apostate church leader. And all of those who are propping him up, thinking that we are buffoons. We know what ecumenical alliance look like. We know what apostasies look like. That is apostasy, brothers and sisters. And Ganoune Diop says, stop preaching about the papacy as some future enemy. They are not our enemies. How can you put that in print and still retain your credentials and still retain your office? Let me tell them something. Volume 5, page 14 says, listen to me. It says, when teachers and professors shall sacrifice religious principles in order to please a worldly, amusement-loving class, they shall be considered unfaithful to their trust, and they should be discharged.
Brothers and sisters, The Bible tells us we need to cry and sigh for the abomination. What is it? Isaiah 58? What does it say there? Verse 1. Cry. Come on, you know it is. Cry aloud. Sigh and cry, right? And what must you do next? Lift up your voice like a trumpet. Now, to lift up the voice is to crying, is to let your voice be heard, to get others' attention. When you look at the first angel's message and the fourth angel's message of Revelation 18, the message to call a people out of Babylon was being proclaimed with a loud voice. Now, let's compare that with what we read a moment ago, while Jesus was on the cross in Matthew chapter 27. Jesus, the Bible says, when he yielded up the ghost, what did the Bible also say? Cried with a loud voice. Now, when Jesus cried with a loud voice, we know part of the reason is because he was in agony, right? He was in agony. Pain, right? But the crying also represents your deliverance and my deliverance over sin. So the crying in Isaiah 58 with a loud voice, Revelation chapter 18 with a loud voice, and Ezekiel chapter 9, the faithful few crying and sighing with a loud voice, is to bring salvation to those who are in darkness. This is the reason why the Bible tells us, go to Ezekiel chapter 16 with me. Where are we heading to? Ezekiel chapter 16. In Ezekiel chapter 16, notice what the Word of God says in Ezekiel 16 with me as we're coming to a close. Ezekiel 16, looking at verse 1. Ezekiel 16, verse 1. Again, the word of the Lord came unto me, saying, Son of man, cause what? Notice carefully. Jerusalem to know her abominations. And how will you let Jerusalem know their abominations? By sighing and crying. Cause Jerusalem to know her abominations. But many do not want you to talk about Jerusalem, modern day Jerusalem today. They say you hate the church. But the Bible tells me to cause Jerusalem to know her abominations. Because God cares. God loves sinners. It is not His will that any of us should perish, but that all of us should come to repentance. So we must cry aloud, spare not, to cause Jerusalem to know her abomination. Let's go to chapter 20 of the same book. As we spend a few moments here before we close, chapter 20 of the same book, book of Ezekiel chapter 20. Notice, the Bible says in verse 4, well, let's go back to verse 3. It says, Son of man, speak unto the who? The elders of Israel, and say unto them, Thus saith the Lord God, are ye come to inquire of me? As I live, saith the Lord, I will not be inquired of by you. Will thou judge them, son of man? Will thou judge them? Cause, here's the word again, cause them to know the abominations of their fathers. Now, notice the context here of verse 3 and verse 4. In verse 3, the elders of Israel, let's just say the 25 elders, the elders of Israel came. And God asked the question, are ye come to inquire of me? As I live, saith the Lord, I will not be inquired of by you. Now in verse 4, see, God has already bypassed the elders. But now in verse 4, the Bible says the same thing as we read in chapter 16 of Ezekiel. God says to Ezekiel, cause again Jerusalem to know their abominations. So God already bypassed the elders. Do you get the context? He already bypassed the elders. Who is God looking at here? A few that are still in the organized church. The same way in Revelation 18, God has a few people in Babylon, and he says, cause Babylon to know her, or call my people out of Babylon.
So call my people out of this organization. Cause them. He bypassed the elders. Now he's telling us to cry unto Jerusalem, to cause them to know their abomination, because God still has a faithful few there within Babylon and within the apostate organized Seventh-day Adventist Church, referring to the General Conference. Brothers and sisters, the battle has been rough. I've been getting hit left and right. But as long as God gives me breath, I'm going to cause Jerusalem to know her abomination. Let's pray. Loving Father, which art in heaven, thank you, Father, for speaking to us and for showing us, in spite of our sins, you are a long-suffering Savior, a long-suffering God who cares deeply about us, and you are not willing that any should perish, but that all should come to repentance. We don't deserve this great mercy and love, but we thank you, Father, for freely giving it unto us. Forgive us of all our sins, we pray. In Jesus' name, amen.